Mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbroad Slaa mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Dr. Slaa amefikishwa mahakamani hapo jana jioni Januari 10 mwaka 2025 akikabiliwa na kesi ya jinai ya namba 993 ya mwaka 2025. Dr. Slaa aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden. Alisomewa shtaka na wakili wa serikali Clemence Kato aliyeshirikiana na wakili Tumaini Mafuru na Abdul Bundala. Wakili Kato mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki amedai mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Amedai mshtakiwa alitenda kosa hilo Januari 9 mwaka 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akielezwa kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X katika akaunti ya Maria Sungi, aliandika ujumbe uliosomeka hivi: Wakubwa wametafutana, nikisema wakubwa namaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumung'unya. Kimsingi wamekubaliana, Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya ni dhahiri atatoa pesa. Hizo ni pesa za Watanzania wanazichezea Samia na watu wake. Dr. Slaa amekana kosa hilo, huku upande wa mashtaka umedai upelelezi haujakamilika, umeomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Hekima Mwasipu akishirikiana na Sanga Melikioli amedai kwamba shtaka linalomkabili lina dhamana, hivyo ameiambia mahakama kutoa masharti nafuu ya dhamana. Kwa upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukidai umewasilisha mahakamani kiapo cha kuzuia dhamana ya mshtakiwa. Wakili Kato amedai maombi hayo yamewasilishwa na kiapo kilichoandaliwa na mpelelezi wa kesi hiyo George Begem. Hata hivyo, mawakili wa utetezi walipinga kiapo hicho na kudai kuwa hawakupatiwa nakala ya maombi hayo ili waweze kujibu na kujieleza. Dr. Slaa amerudishwa rumande hadi Jumatatu. Hii ni News Update Media.